We unasema tushirikiane na gavana.
Muhimu sana kwa faida ya kaunti ya Nairobi.
Wacha nikuambie ndugu yangu, gavana ambaye anafaa malize takataka na uchafu Nairobi, anachukua takataka na uchafu Nairobi, anaenda kumwaga kwenye Stima Plaza, anachukua sewage anaenda kumwaga kwenye CBD Town Center kwa KPLC. Huyo ni mtu ambaye unataka hii akili yetu timamu tukae na yeye, tunaongea na mtu ambaye anaenda kumwaga akili yake Stima Plaza?
Kwa faida ya mtu, kwa faida ya mtu aliyekuchagua.
Kama hajaifanya miaka 2, tumeshakaa chini, si hata tujaika. Nilikwambia tulikaa chini.
Lakini tusikatike tamaa Babu, kwa sababu bado wananchi wanataka maendeleo.
Ndugu yangu, hakuna haja to meet gavana. Gavana afanye kazi, anajua ni nini anafaa afanye. Anajua anafaa asaidie shida ya barabara, asaidie shida ya maji, asaidie shida ya takataka.
Mfano sasa hii tunaendelea na kipindi. Mfano tunaendelea na kipindi Babu.
Ndio.
Mfano gavana ameona kipindi na awaite katika kikao cha kuangalia tutapata suluhisho ili tufanye kazi, kwa maana mgawanyiko kaunti ya Nairobi hautaleta maendeleo.
Wacha sasa nikuulize ndugu yangu, Controller of Budget alituambia vizuri ya kwamba gavana ameweka 0% kwa development. Huyo mtu ukikutana na yeye ataweka nini? Kama Controller of Budget ambaye anafanya kwenye serikali kuu ndiye anatuambia ya kwamba kuna 0% ya development. Sasa mnataka kuzungumza ili mseme nini? Na tulishakutana sio mara moja, sio mara mbili na wabunge wote, hakuna jambo lolote lililofanywa. Wacha nikuongeze suluhisho ili tusipoteze muda kwa vitu ambazo hazifai.
Kabla tumlete Orero, naam.
Jambo nyingine Rashid, takataka. Unataka kumaliza takataka, we ni gavana, haita kuchukua wiki moja hii Nairobi. Devolve, peleka hii mambo ya takataka kusanywa kwa vijana wetu kwa mitaa. Vijana wa register companies, wa mama wa register companies. Hii kusanya takataka isitolewe Nairobi, wanapatia mtu ambaye anatoka Rift Valley ndiye anasanya takataka ya Nairobi. Hii takataka tupatie tenders kwa vijana wetu, wa mama wetu, itapeana kazi. Kisha watasanya takataka mpaka town. Hakuna gavana aliye na akili atabeba pipe kubwa ya maji anang'ang'ania kazi na watu ambaye ameajiri. Green Army waliwekwa hapo kusaidia hii Nairobi, na Green Army inafaa walipwe 30,000 per month ambayo iko kwenye bajeti ya county. Au vijana wetu wanaguza, wanapata magonjwa tofauti tofauti kwa uchafu, lakini wanapewa only 18,000 Kenya shillings. Hii 12,000 yenye iliyo juu inaenda wapi kila mwezi? Sasa hii takataka ukishaisanya ipelekwe Dandora dump site. Tengeneza kiwanda kule Dandora dump site. Hii takataka itawak kama fuel. Choma hii takataka, boil nayo maji vizuri.